Tunakataa maisha ya kufinyiliwa, maisha ya kukanyagiliwa chini. Wazazi hawana hela ya kupeleka watoto shuleni. Kwa hivyo maandamano ni lazima, na wananchi lazima sauti yetu itasikika.
We are participating in these demos because one, this government is joking with us. We cannot sustain the fuel prices.
Tuko na opposition, Babu Owino, Rigathi Gachagua, Edwin Sifuna. This is the right time for you to come and join us so that we fight for our own rights. We need leaders that will go and help us.
Kulingana vile maisha imekuwa ngumu kama Wakenya. Sisi tunasema tu hivi, as simple as that. Teremusha mafuta. Kila kitu itateremuka.
So far we have arrested 11.
11, where?
Yes.
Which area?
They are in custody in Central.
Specifically?
Kazi inaendelea.
All those levels can come down ili profit ya serikali iwe kidogo.
Sio kila wakati tunafaa kuwa kwa maandamano, sio kila kitu inasolviwagwa kwa njia ya maandamano. Wakati mwingine ni vizuri kukaa chini na kuelewa, wakati mwingine ni vizuri kukaa chini na kujadiliana.
Ndugu zangu Waswahili, Wakenya wamefanya kama kawaida yao. Wakenya ndio wasomi katika ukanda wa Afrika Mashariki, na sifa kubwa ya wasomi wanavyotaka jambo lao huwa wanatumia maandamano, kwa sababu wanaamini ndio haki yao au ndio njia sahihi ya kudai wanachokitaka. Ndivyo walivyofundishwa wasomi wote, na sio Wakenya tu. Marekani kuna maandamano karibia kila siku. Sidhani kama wiki inaweza ikakatika ndani ya Marekani nchi nzima yakakosekana maandamano. Sasa kuna mjinga atakwambia Marekani ni kubwa, ndio maana maandamano yapo kila siku. China kuna maandamano? Sababu ukubwa ni watu, usiniambie ukubwa ni eneo. Kama ukubwa ni eneo, Urusi ni kubwa kuliko Marekani. Sasa sikilizeni wasomi. Shida kubwa ya wasomi au tafsiri fupi ya msomi ni mtu ambaye yuko programmed na anafanya anachokifanya kwa kutumia zile programu alizowekewa, au kwa lugha nyepesi wanasemaga mtu ambaye yuko ndani ya box, somebody who cannot think outside the box. Mtu yote ambaye hawezi kuwaza nje ya yale maeneo aliyofungiwa ni hatari sana. Sasa ndivyo wasomi walivyo. Nitawathibitishia, tutakwenda taratibu, tutaelewana tu. Japokuwa niweke tahadhari kidogo, sio wasomi wote, japokuwa ila ni asilimia kubwa. Wasomi wengi hawana uwezo wa kuwaza au wa kuchakata matatizo yanayopitia nje ya zile programu walizowekewa kwenye akili zao. Hasa kwa sababu Kenya imejaa wasomi wengi wanaamini hii ndio njia sahihi ya kudai wanachokitaka. Wameandamana, wameharibu vitu, wameharibu kweli kweli, na baadhi ya watu hawakufungua biashara zao. Kwenye ile siku walioandamana wametengeneza hasara kubwa kiasi gani kwa taifa lao? Kwa sababu miji ya kibiashara ndiyo iliyopata huo msukosuko, kwa sababu kwenye miji ya kibiashara si ndio watu walikojazana, na wanao organize haya machafuko wanapenda kulenga ile mikoa au wanaitaga nini, county zenye watu wengi. Ngoja tuongee kwa hoja ndio mtanielewa. Marekani kwa maelezo ya Trump wanazalisha mafuta kuliko nchi yoyote duniani kwa sasa. Tunaweza tukakubaliana na wao kwa sababu si wanaiba mafuta Venezuela. Kwa hiyo ni kweli kabisa Marekani kwa sasa ndio largest oil producer, mzalishaji mkubwa wa mafuta duniani kwa sasa ni Marekani. Hali ya mafuta ikoje ndani ya Marekani? Mafuta yako juu vibaya mno na maandamano yapo. Trump anajiteteaje? Anasema mafuta hayajapanda kwenye uongozi wake kama yalivyopanda kwenye uongozi wa Joe Biden. Nimekuwekea na picha hiyo hapo. Tena nimeitoa kwenye social media yake. Anadai mafuta hayajapanda kama yalivyopanda kwa Joe Biden. Sasa kama nyie ndo wazalishaji wakubwa wa mafuta, mafuta yanapandaje? Tulitarajia kwenu mambo ya gudi gudi. Twende Urusi. Mafuta yamepanda? Yamepanda, lakini hayajapanda kama kwa Marekani. Tuelewane. Yamepanda na yamepanda tangia siku nyingi, tangia vita ianze. Walirekebisha kidogo ka bei ya mafuta kuchangia hii vita. Basically ilikuwa ni kuchangia hii vita, lakini mafuta hayajapanda katika level ambayo Warusi ndani ya nchi yao watakosa mafuta. Na bado wanauza na wanauzia watu wa Ulaya. Na taarifa iliyotoka kwamba Putin anakwenda kuwakatia watu wa Ulaya mafuta, hataki kuwauzia mafuta. Hiyo ndio taarifa ambayo watu wa Ulaya wameambiwa wajiandae. Putin anataka kuwanyonga kabisa watu wa Ulaya. Marekani mafuta yako juu kuliko Urusi, Na Marekani ndio mzalishaji mkubwa wa mafuta. Nigeria pia mafuta yako juu na ni wazalishaji wa mafuta. Unajifunza nini? Mafuta ya Marekani sio ya Marekani. Mafuta ya Marekani ni ya madalali. Mafuta ya Nigeria sio ya Nigeria. Mafuta ya Nigeria ni ya madalali. Point gani nimeleta hapa? Nisiongee sana. Nchi yenu inavyokuwa ni ya madalali, lazima raia mtateseka, kwa sababu hammiliki nchi. Nchi imeshamilikiwa na madalali. Nafikiri kama nchi ya Tanzania ingekuwa ni ya kwetu, kama ninavyopiga kelele, unafikiri mafuta yangepanda bei katika level yalivyopanda sasa hivi? Lazima tungekuwa na mechanism ya kusubsidize sisi wenyewe. Hasa kwa sababu tumeshauza miundombinu yote ya kiuchumi kwa wazungu, mnyonge wa serikali katika kupata hela ya kuendesha nchi ni nani? Mtu wa chini kabisa. Yaani kazi ya serikali ni kumnyonya damu maskini, kwa sababu unavyopandisha bei ya mafuta, tafsiri yake ni kumnyonya damu maskini. Kenya the same. Na Kenya ndio highly capitalized. Yaani hao ndio macapitalist wa hali ya juu. Sasa shida ya wasomi walivyolelewa, hivyo ndiyo staili yao ya kudai wanachokitaka. Hawanaga njia nyingine, kuitia serikali hasara. That's the means. Kwa sababu mmeitia serikali hasara kwa mlichokifanya, hasa mmemkomoa nani? Ndugu zangu, kuna ujinga wazungu wametutengenezea ambao hata kwao upo. Najiulizaga, huu ujinga wa maandamano aliubuni nani? Waliubuni mabepari. Kwa nini? Kwenye maandamano unatengeneza mazingira watu wanashindwa kuelewana. Kumbuka, ni ngumu kuwekeza, hii ni kwa capitalist. Ni ngumu kuwekeza sehemu watu wanaelewana. Ni rahisi kuwekeza sehemu watu hawaelewani. Ichukue hiyo, nilipata kwa profesa Afrika Kusini. Na huyo profesa alikuwa ananifundisha kuhusiana na yale machafuko yetu ya Oktoba 29. Akasema wazungu walikuwa wanatengeneza Kongo mpya Tanzania. Kuna njia ya kudai mali zetu, sio kuumizana. Waziri wetu wa ujenzi amemjibu Rais Ruto. Mimi naona kama vile waziri kajaibisha mpaka Wakenya wenyewe most of the comments nilizosoma kwa Wakenya wanasema waziri wetu amejiaibisha, hakustahili kumjibu Rais Ruto kwa sababu ndio utamaduni wa Ruto kuongea uongo. Unasemaje kwamba barabara za lami za Kenya ni ndefu kuliko barabara zote za wana East Africa? Yaani Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, Congo, ukijumlisha yote barabara zao haziwezi kufikia za Kenya. Huo uongo umepitiliza. Alafu huu uongo jamaa anaongea yuko kanisani. Mimi nilikuwa sijui. Kweli. Shida ni kwamba church and politics are two inseparable. Kanisa na siasa ni vitu visivyoachana. Kwa sababu hizi siasa unaona tunaumizana, waliozitengeneza ndio hao hao makanisa. The Roman Empire ndio waliotutengenezea masuala ya democracy. Yaani vurugu zote unazoziona in the politics was scripted by Roman Empire. Roman Empire ndio all Christian denomination belong to Roman Empire. Makanisa yote ya Roman Empire ya Kristo ni utamaduni wa Roman Empire. Kwa hiyo Ruto kudanganya akiwa kanisani, ndio maana anamwambia, ananukuu na mstari kabisa, sijui mchungaji alimwambiaje, sijui nyoosha, stretch your tent, sijui nini ile alisema, ile sentence iliwachezea, expand your tent. Yes, nimekumbuka. Anachukua sentence ya pastor, kwa sababu pastor akiongea ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo waziri wetu umejiaibisha. Ila nimempenda mmoja amesema hivi, na nyie wa Tanzania, ngoja nisome baadhi ya comment za Wakenya kulingana na waziri wetu alivyomjibu Ruto. Huyu anasema hakuwa anafaa kumjibu juu tunajua Kasongo anadanganya. Umeona? Huyo Mkenya huyo. Huyo akasema Kasongo doing what he does best. Wanamshutumu rais wao. Jamaa akasema the lie was so daring and brazen only a fool would believe him. Umeona, uongo ulikuwa ni mkubwa mpaka mpumbavu tu ndo anaweza akaamini alichokisema Rais Ruto. Huyu mmoja akasema huyu mwenda wazimu sasa anatuaibisha kwa jirani zetu. Ni kweli, kwa sababu huwezi kusema barabara zote za East Africa, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Congo, ukijumlisha zote haziwezi kufikia barabara za Kenya. Huo ni uongo uliopitiliza. Sasa huyu mimi ndo nimempenda kabisa. Amesemaje? African politics, hizi ndio siasa za Kiafrika.
The Tanzanian has to lie to his people too. Manake viongozi wetu nao inabidi watafute uongo wa kutudanganya sisi. Ndio sentence ya huyu bwana. Mimi nimeipenda. This is real what our minister should have just tried to do. But sasa waziri ameshasaidiwa na Rais Ruto kwamba Ruto ameshaharibu, ameshatindinganya kabisa, amepandisha mafuta kuliko. Kwa hiyo hata Rais Samia anaweza akapata kisingizio, uone kwa jirani kuna waka. What is my point? Point yangu ni ile ile. Waafrika tumeuza kila kitu katika jina la demokrasi. Rasilimali zetu zote muhimu wamezichukua wazungu. Watanzania, hii nchi yetu, na anayebishia afate aende hata TBC clip zipo. Nyerere aliwanyang'anya wakoloni totally. Nyerere alimiliki hii nchi. Lakini shida ni kwamba Nyerere alimiliki hii nchi katika mazingira magumu sana, kwenye unipolar world order, kwenye dunia ya Marekani tu. Nyerere anavuna, anakwenda kuuza, anaambiwa sisi hatununui kutoka serikalini, mpe dalali tufanye naye biashara. Hiyo ndio ilikuwa dunia ya Marekani. Tunakoelekea lazima tutaimiliki nchi yetu kama Nyerere alivyoimiliki. Hatutumii nguvu. Ndio maana nawaambia ardhi itoke kwa serikali kuu ije kwetu, the rest will be history. Wenye akili kubwa wanaelewa. Tunahitaji benki yetu, tunahitaji tutengeneze miundombinu yetu, tunahitaji vyetu. Ukienda China na fedha hakuulizi wewe ni serikali, wewe ni dalali. Yeye anakupa mzigo tu. China want to trade with everybody regardless ni middleman, ni government official. Wao wanataka kufanya biashara. Amerika strictly alikuwa anafanya biashara na madalali tu, hataki serikali. Sababu Amerika ni nchi ya madalali. Tuko katika nafasi nzuri kulikomboa taifa letu. Hatuna msingi wa demokrasia, pa kuanzia ni hapo. Hatuna msingi wa kuharibu haribu nchi, ila hizi bezi zilizowekwa Kenya hizi nadhani zinatengeneza mazingira na sisi tu kama Wakenya. Sitaki ku rule out hizi bezi zinafanya nini bana? We don't need military base in East Africa. Why for? Usisahau mbu wanaotengenezea malaria ni biashara za watu. Hujui? Sisi tumejifunza shuleni vizuri tu. Mbu ni biashara za watu. Mbu akiisha leo totally and completely, kuna multi-trillion US dollar business inakufa. Biashara ya matrilioni ya dola. Unauziwa dawa, unauziwa neti. Namaanisha nini? Hawa mbwa koko wa Ulaya hawaoni jalala lingine zaidi ya Afrika. Tuwe makini, wa kuijenga Afrika ni sisi wa Afrika wenyewe, sio mzungu, sio Mchina. Watanzania sisi tunahitaji ardhi, the rest will be history. Wakenya, punguzeni usomi, vitu vingine tumieni common sense. Mmeandamana, mmeitia serikali hasara juu ya hasara. Hiyo ndio njia ya kudai haki yako kweli? Like really? Siamini. Waswahili tuelimike, tusiwe wasomi.